Uzinduzi wa programu ya wahudumu wa afya katika ngazi ya jamii ambayo imezinduliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt.Hussein Ali Mwinyi katika viwanja vya Maisara mjini Unguja. Amesema kuwa kutokana na uzinduzi wa programu hiyo, hivi sasa nchi inakuwa ya mwanzo duniani kuweza kusimamisha mpango wa kitaifa wa wahudumu wa afya kwa ngazi ya jamii wanaotumia mfumo wa kidigitali.
Nataka niwape moyo wahudumu wetu kuwa serikali imeridhia kutekeleza mpango huu kwa kuzingatia kazi nzuri mnayoifanya na faida ya huduma mnazozitoa katika kuimarisha afya za wananchi wetu. Nimeshamwambia waziri wa afya, tukitaka kuajiri katika sekta ya afya hatuna haja ya kutangaza, tuchukue hawa hawa, kwa sababu kwanza wameshapata mafunzo, pili wameshajitolea kwa muda mrefu. Kuna haja gani ya kutangaza baada ya hapo?
Naye Waziri wa Afya Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui amesema wahudumu hao ni kiungo muhimu cha Wizara ya Afya katika ngazi ya jamii, kwani wanafanya kazi kubwa ya kuisaidia serikali katika kutoa elimu na huduma za afya kwa wananchi.
CHV hawa leo wako hapa na kukabidhi rasmi CHV 3,000. Sasa hivi tuna 2,300, lakini wataongezeka, watafika 3,000 katika programu hii.
Na miongoni mwa huduma ambazo anazitoa ni pamoja na kutoa elimu ya afya juu ya magonjwa mbalimbali hasa kwenye eneo la mama na mtoto.
Changamoto ya vitambulisho pamoja na sare maalumu inaendelea kutunyima usingizi kila leo. Hata hivyo, kuna tatizo la ucheleweshaji wa malipo tunapohudhuria mafunzo na wengine kukosa kabisa.
Wahudumu wa afya wameanza kufanya kazi hiyo tangu mwaka 2020 wakiwa wahudumu 2300 kwa kisiwa cha Unguja na Pemba. Kutoka kisiwani Unguja, Mtumwa Saidi, Azam News.